Najua haulijui hili, isikilize hii video vizuri sana na ukalifanyie kazi. TikTok wameintroduce sheria mpya nyingi sana mwaka huu, na sheria mojawapo ambayo wameintroduce, wanataka wewe uwe active, hawataki wewe uwepo tu kwenye mtandao wa TikTok hivi hivi. Inawezekana hakuna chochote ambacho huwa unakiposti kwenye mtandao wa TikTok, lakini huwa una like video za watu, huwa una comment kwenye video za watu na huwa una share video za watu. Ndiyo maana tukiingia kwenye akaunti yako, ijapokuwa haujaposti posti yoyote, una followers. Ndiyo maana TikTok wanaipromote akaunti yako kuwafikia watu wengine, kwa sababu una like na kucomment na kushare video za watu wengine. Sasa kuna watu wengi ambao wana followers wengi sana, lakini akaunti zao zimestuck, na ukifuatilia sababu ambayo imefanya hizi akaunti zistuck, hazipati followers tena, hazipati likes tena, hazivutii tena, ni kwa sababu wao wanasubiri tu watu wengine waje kulike kwenye video zao, watu wengine waje kucomment kwenye video zao, halafu wao hawataki kulike na kucomment kwenye video za watu wengine. Hili ni kosa ambalo watu wengi sana linawatafuna kwenye mtandao wa TikTok bila wao kufahamu. Hakikisha kama wewe ni miongoni mwa watu ambao hawapendi kuengage kwenye mtandao wa TikTok na unatamani kujenga brand kwenye mtandao wa TikTok, badilika, anza kulike video za watu, anza kushare video za watu, kwa sababu ukishare na kulike, TikTok wanaamini kwamba wewe ndio mtu wa muhimu ambaye wanamtaka kwenye platform yao. Ndio maana watakupromote akaunti yako iwafikie watu wengi kuliko hata mtu mwingine ambaye huenda ana followers wengi lakini hafanyi engagement kwenye akaunti za watu wengine.